Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii bwana, tumeona kwamba kuna trend ya Harmonize kuachana na Poshy Queen ambaye ni mpenzi wake waliokuwepo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Tumeona kwamba imetrend kwamba wameachana, na vile vile tumeweza kuingia kwenye Instagram account au Instagram page ya kila mmoja wao. Tumeona kwamba Harmonize amemunfollow Poshy Queen na Poshy Queen pia amemunfollow Harmonize kwenye Instagram. Hatujui ya ndani kabisa kwamba wameblokiana pia au la, lakini bwana, twende kwenye case kwamba kisa cha Harmonize kuachana na Poshy Queen ni nini na ilikuwaje. Yes, hii ni Mbanga TV, ni Tesija the Register from SIRI Town. Leo nakwenda kukuambia bwana full story ya Harmonize kuachana na Poshy Queen. Yes, I bwana, tega sikio lako hapo. Hivi karibuni kwa sababu story hii hapa imekuwa ikitrend kwa siku kadhaa hapa karibuni, lakini inasemekana kwamba kulikuwepo na house party au kitu kama after party fulani hivyo walikuwa wanafanya. Harmonize alikuwepo pia na mastaa wenzake na walikuwepo wasanii kibao, mastaa kibao, lakini baadaye ilionekana kwamba kuna mtu alimiminia Poshy Queen champagne kama inavyosemekana, na vile vile hiyo ikaleta maneno kidogo, na baadaye Harmonize akajua kwa sababu muda huo wakati tukio linatokea, Harmonize alikuwa kule kwenye vibe, alikuwa na wenzake na marafiki zake na wasanii wengine wakiwa na have ile vibe, huku Poshy Queen alionekana kwamba akimiminiwa champagne na mtu wa pembeni. Haikujulikana ni nani, lakini hichi kitu kilileta maneno na kuweza kufanya Harmonize kuchukia na kuja kumwaga ile glasi ya champagne. Yes, bwana, ndio hivyo bwana, na ndio hapo story nzima ikaanza mpaka trend hii ikaweza kupop up kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube. Bwana, ni Harmonize na Poshy Queen, Harmonize, Poshy Queen, Poshy Queen, Harmonize. Bwana, mambo ni mengi, watu wameongea mengi, lakini pia watu wamekutana na ndugu yake, mdogo wake Poshy Queen. Yes, ameweza kutiririka mawili matatu kuhusiana na mahusiano ya Poshy Queen pamoja na Harmonize. Yes, hem tusikize kidogo hapa.
Of course shemeji yangu yani amempenda sana dada yangu, so yani ile wakati wa I think Simba nini Yanga Day juzi, kwa sababu walikuwa pamoja, after kuisha walitoka kwa pamoja, wameenda kupari sehemu, wametulia like kuna mtu alikuwa anamiminia kinywaji, just a friend, ya urafiki.
Urafiki tu.
So shemeji yangu alivyoona ile akareact, akahisi labda kuna something, you know that. So ndio ikatokea hivyo, kaondoka pale shemeji yangu, ndio hivyo.
Alright, kama ulivyosikia bana, story ndo hiyo hapo, na bana family ndo huwa mara nyingi sana inajua ukweli, na vile vile the couples wenyewe, yani Harmonize pamoja na Poshy Queen, wao wenyewe ndo wanaojua ukweli, unless otherwise wenyewe wajitokeze na waweze kusema kwamba kilichotokea ni nini, na vile vile na status ya mahusiano yao. Bwana, kuna mtu anaitwa Mwijaku, DC Mwijaku, yes, mtu wa maana, amekuwa akizungumzia mambo mbalimbali ya wasanii na trending ambazo zinatokea hapa na pale, kwa sababu mara nyingi sana anakuwa anaujua ule undani wa issue. Kwa hiyo ameweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Harmonize pamoja na Poshy Queen, lakini pia vile vile ameweza kumzungumzia DJ Seven na story ndo hii hapa.
Harmonize, maisha yako pale, utaondoka utaenda wapi? Poshy Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Poshy anahesabu. Mwacha enjoy na tako lile. DJ Seven mimi nilijua tu, huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaeka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. She, mwenye hela mheshimu. Kama serikali inaheshimu mtu mwenye hela. Wewe ni nani? Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga atarudi. Sio hapo karudi sasa hivi. Kavaa mitumba.
Alright. Bwana, mambo ni mengi sana. The trends are so huge. The trends are so amazing. So bwana, tuendelee kustick hapa Mbanga TV, tuendelee kupa mitikiso ya hapa na pale, trending zinazotikisa na vitu kama hivyo kwenye entertainment. Yes, tukija kwa Harmonize tunaona background yake yeye na Poshy Queen is very beautiful kwa sababu wanaonekana wakipendana sana. Poshy Queen amekuwa akimsupport Harmonize katika issue mbili tatu, issue nyingi sana, especially shows, kwa kuwa wanaonekana mara nyingi wanatembea pamoja na wanakuwa wanafanya issue nyingi pamoja.
Nilicho nacho ni cha kwake, like, one thing about me, when I say I love you, just know that my money, my body is yours. So it's like, of course, like I have to give her money, bro.
Na kwa mara nyingi una share, unampa hela nini?
Like, I had to give her money, bro. So.
Yes sir, bwana, story ndo hiyo hapo, lakini vile vile tunaendelea ku dig deep kuendelea kujua ukweli uko wapi, na tunaendelea kukuletea videos hapa hapa Mbanga TV. Usahau kusubscribe, like, share, lakini pia vile vile bonyeza alama ya kengele iliyoko pale kwenye subscribe button ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote za videos ambazo tunaweka kwenye channel yetu ya YouTube. Yes, I'm out.